Nasikia watu wetu wakisema, watu kutoka Lake Region, wengine wale mafala, wengine wanasema kuna mafala na kuna wale si mafala, ati wanataka they are going to revenge wa Kikuyu coming 2027. Hakuna vile unaweza revenge Kikuyu, ndugu yangu, hakuna hiyo, ni sahau kabisa. Hakuna vile una revenge Kikuyu. I'm telling you the truth, no way. Now you will not revenge. I'm telling you the truth. People like Gaucho, people like Omos Wanawa na kadhalika like Atandi, you cannot revenge wa Kikuyu because in terms of numbers huyu mtu amekushinda by far. Just go to Kisumu, just go to Homa Bay, just go to Migori, just go to Siaya. Ukichukua Kiambu na Nakuru in terms of voting, chukua Kiambu na Nakuru peke yake. Kiambu na Nakuru ndio imeshabeba Luoland yote. Hiyo ni ukweli. Kiambu peke yake iko na over 1 point something millions votes, na wanajua ku turn out, yani si mchezo, turnout yao ni iko juu. Enda Nakuru, Nakuru is around karibu 800 kuelekea 1M huko 800,000 na just go to Migori, hakuna. Just go to Siaya, namba ifiki 500,000. Migori namba ifiki 500,000. Come to Kisumu ika around 600 ama 500,000 hapo. Na hii Kisumu last time watu walilala na kura ilikuwa karibu over 200,000 votes. Watu walilala na kura. Huwezi kunidanganya hao watu wote walikufa. Hawakukufa. Hao watu walikuwa na wakupigia Raila Amolo Odinga kura. Na just go to Kiambu. Kiambu 2017 masaa mtu yao walikuwa kwa debe, walipea Uhuru Kenyatta karibu 1 million. Ilikuwa 999,000 votes alipewa. Na we mwenyewe Kisumu bado unalala na kura, alafu unakuja hapa unataka kusema una revenge. Hakuna vile namba ya mwisho anaweza revenge namba moja, na hakuna vile mwalimu anaweza penda namba na top 1, eh? Hakuna vile mwalimu anaweza penda mtu anachukua bottom 10, unaona, kuliko mtu anachukuanga namba moja. Nataka kumwambia watu wetu, ukienda ku revenge hakuna kitu utafanya because hauna numbers. We hauna na kama una doubt, enda kwa kaunti za Ruto zote, wacha Nakuru na Laikipia. Nakuru na Laikipia utapata kama Wakikuyu ndiye 85% ama 90%. Hiyo ni kura ya Rigathi Gachagua. Just go to Laikipia, ni hivyo hivyo tu. Hizi mahali watu walikuwa wanadanganya naye watu hata Oria wanakuja hapa, hao watu hawana kura. Hiyo hata wa register hata useme hata uongeze 3 million baada hakuna, because hata sahii Waluhya pia wanachukia ODM. I'm telling you the truth. Wakamba pia walitoka, Wakisii walitoka. Sasa we mwenyewe unataka kurevenge Kikuyu na kuna kura mbili. Kura mbili. Na turnout pia ni mbaya. Na to make it worse, kwa hizo kura mbili uko nazo, si watu wote sasa wanataka Ruto. It means unaenda kubaki na kura moja. Are you getting me? Unaenda kubaki na kura ngapi? Because hata yangu nilipiga last time huko, yangu itakuwa huko. Yangu Mungu atanijalia 2027 nitapiga kura against Ruto. Marafiki wangu wote Wajaluo watapiga kura against William Ruto. Unaona? Sasa hizi vitu wanakujanga nayo unataka ku revenge. Hakuna vile unaweza revenge huyu mtu. Huyu mtu ameshinda na numbers, huyu mtu ameshika uchumi namba moja, huyu mtu in terms of transport ako mbele, in terms of food production ako mbele, huyu mtu amekuandika kazi, huyu mtu ako. Sasa uta revenge huyu mtu wa jamaa, wewe mwenyewe ndio utaenda kuumia. Product gani wewe unatoa huko nyumbani unaleta hapa Nairobi? Hakuna. Mchele yenu uko naye huko Ahero, tujawahi kula hapa Nairobi. Hizi samaki watu wanakula samaki ya plastic hapa. Samaki ni bei kali samaki. Sasa wewe unataka nini? Gold uko naye, hata gold saidia watu huko. Resources tujawahi kunywa sukari ya Sony, siku hizi hakuna hapa. Kitu gani? Watu wenu kama leaders kutoka Luoland wapendi watu wao. Hiyo ndio the reason why saa hii James Orengo hayuko, hakuna hata leader anaongea juu yake hata moja, because Orengo alisema Ruto must go home coming 2027. Orengo alikataa kusupport Ruto. Sasa saa hii hakuna hata MCA, hakuna hata MP, hakuna hata governor, hakuna hata mtu wenu, hiyo party leader yenu, hakuna hata women rep anaweza ongea about James Orengo.
Because Orengo alisema hawezi support Ruto. Saa hii kila mtu amemwepa. Sisi wale watu wa chini kupiga kelele kwa social media, wale bloggers kama mimi na sa nini na wengine, ndiye everyday tunauliza James Orengo ako wapi? Na hata kama yeye ni mgonjwa, mbona watoke nje wakuje watu show James Orengo alipelekwa nje, so that tunaweza cool down, lakini without this tutajua mahali James Orengo wako.